Watu wa Kibondo, kimesimama na watu wa Kigoma. Jana kabla hatujaanza kazi yetu Buyungu Kakonko, tulipata nafasi tukiongozwa na kiongozi wa chama ndugu Zitto kwenda nyumbani kwao Enos Elias, kijana aliyechukuliwa na uhamiaji wakampeleka mahabusu ya polisi Kakonko, akalala siku mbili. Polisi uhamiaji wakaenda kumtoa polisi. Baada ya siku 12 baadaye tunasikia kuna mwili umeokotwa umezikwa kijiji cha Chilambo, kwamba ndugu wa marehemu waende kuutambua mwili. Na haya madhira hayapo Kakonko peke yake, hata Kibondo. Manyanyaso ambayo raia wa Kibondo wanayapata kutoka kwa jeshi la uhamiaji ni manyanyaso ambayo watu wa Kibondo hatustahili kuyapata. Watu wa Kibondo, shughuli yetu kubwa ni kilimo na nguvu kazi ambayo mara zote tumekuwa tunaitumia kwenye mashamba ni Warundi. Uongo kweli? Lakini watu wa uhamiaji wamewageuza watu wa Kibondo ni mtaji. Uhamiaji sasa hivi wanashinda mashambani, wanatafuta Warundi kwenye mashamba kama vile na wao ni wakulima. Na wakienda huko mashambani wakiwakamata raia hawawapeleki kwenye vyombo vya sheria, wanawaomba rushwa. Watu wanatozwa mahela mengi, malaki 2, 300,000, 500,000. Sisi kama viongozi wenu hatuwezi kukaa kimya tukiona ndugu zetu mnaendelea kunyanyaswa. Sasa nataka nimwambie mkuu wa wilaya ya Kibondo. Mkuu wa wilaya ya Kibondo ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu ya Kibondo. Hivi vyombo vyote viko chini yake, yeye ndiyo mwenyekiti wao. Hawa polisi, hawa uhamiaji, usalama wa taifa, wote wanakaa kikao na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ya Kibondo kama hajui manyanyaso ambayo raia wa Kibondo wanayapata kutoka kwa jeshi la uhamiaji, mimi namtaka akae na watu wa uhamiaji. Hatutaki kuona watu wa Kibondo wanageuzwa mtaji. Hawa Warundi tunaowatumia kwenye mashamba yetu Kilalangona ndio Warundi hawa hawa tunawaona IOM wanawapeleka Marekani kwenda kufanya kazi. Ndio Warundi hawa hawa tunawaona wanaenda Uingereza kufanya kazi. Wewe mtu wa Kibondo una hekari zako 3, unamchukua Mrundi akakulimie, uhamiaji wanakuvamia shambani, wanakuomba rushwa ya 300,000, 400,000, hata kile ambacho ungezalisha kinapotea. Na